Tujenge ukuta, ukuta ulobomolewa chini naye adui, kwani ndiyo maagizo nazo sheria.
Tunaomba tuweze kuomba ili tuweze kuanza katika fundisho. Tunaomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, nasema ni asante kwa kuwa umeweza kutulinda, umetufikisha siku ya leo. Tutakapokuwa tumeanza mafundisho mengine, tunaomba jina lako lizidi kusifiwa. Kuwa nasi sasa na hata milele, ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Haya, karibuni nyote. Naomba leo tuweze kujifundisha jambo ambalo nimeona ni bora tuweze kujifundisha. Ningeomba tuweze kuanza na kitabu cha Mathayo 7. Mathayo 7 mstari wake ni wa 21. Mathayo 7 mstari ni wa 21. Inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Aya, kumbe si kila mtu ambaye anang'ang'ana sana katika kwenda mbinguni ako na nia ya kushika amri za Mungu, kwa sababu hii andiko linasema vizuri sana, ila afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Kumaanisha shida si wewe kwenda ibada, hapana. Shida si wewe kwenda ibada, shida ni kufanya mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Shida ni hiyo hiyo peke yake. Aya, na kumbe tukiangalia kitabu cha Yohana 4 mstari wa 6 inasema kitu gani? Yohana 4 mstari ni wa 6. Biblia Takatifu inasema 4 14:6, samahani. 14:6. Kitabu ni cha Yohana. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Samahani ni kumi na ngapi? Ni hapo hapo tu, lakini 14 mstari wa ngapi? Mstari wa 7. Acha niendelee kusoma tu nitapata. Ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalijua tena nimemuona. Filipo mstari wa ngapi? 15, samahani. Mstari ni 14, mstari ni wa 15. Biblia Takatifu inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Kumbe Mungu, tutajua aje unapenda Yesu? Ni kwa kufanya amri zake. Na amri zake ni 10. Hivi karibuni tutaanza kuzichambua, tujue hizi amri 10 zilikuwa zinamaanisha kitu gani, kwa sababu watu wengine wanafikiria amri 10 ni wanavyoelewa. Wengine wanafikiria ikisema usiwe na miungu mingine ila mimi, ni kwenda kwa msitu uchonge mti vizuri, unapiga magoti unainamia, hiyo ndio kuvunja amri ya kwanza. Lakini hapana, tutakuja kuchambua hayo siku nyingine. Kumbe tukitaka kujua wewe unampenda Kristo, wewe ni mfuasi wa Kristo, tutaangalia kama unafanya mapenzi yake. Na kwa hayo ningependa niwaambie, kwa sababu kuna characters tatu katika watu wanaoenda makanisani, ambao yani watu ambao wako kinyume na Biblia. Kuna characters tatu ya watu kama hao, wamegawanywa mara tatu. Wacha tusome kwanza kabla tufike hapo, ningeomba tusome kitabu cha Mathayo 19 mstari ni wa 11. Kitabu ni cha Mathayo 19 mstari wa 11. Aya, inasema Biblia Takatifu, lakini yeye akawaambia, si wote wawezayo kulipokea neno hili ili wawe waliojaliwa. Umesikia jambo hilo? Inasema lakini yeye akawaambia, si wote wawezao kulipokea neno hili ila wale waliojaliwa. Kumbe ili uweze kupokea neno la Mungu lazima ukuwe umejaliwa. Kumbe kuna watu ambao wanajaliwa. Tuendelee kujifundisha. Sasa wacha tuingie kwa karakta ya kwanza ya watu ambao hawajajaliwa. Kwa sababu kama umejaliwa utakuwa unaelewa neno la Mungu, na ukielewa neno la Mungu ni either ukielewa neno la Mungu either ufanye kulingana na mapenzi yake, ama unakuwa katika hii grupu ya pili ya wale ambao hawajajaliwa.
hawajajaliwa kufika, yani kuelewa ufalme wa Mungu na kufanya kulingana na mapenzi yake. Na utakuwa kwa characters tatu za watu ambao wako duniani, wako naenda makanisani, samahani. Kwa sababu Wakristo wako kuko na aina nne. Kuna wale wanaofanya mapenzi ya Mungu na kuna aina tatu ambao hawafanyi mapenzi ya Mungu. Tuendelee. Kikundi cha kwanza tunakipata kitabu hicho hicho cha Mathayo 12. Mathayo 12 mstari wake ni wa 28. Biblia takatifu hiyo. 28 inasema, iko hapa, inasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa Mungu, 34, samahani, si 24, ndio unaona nimekosea kidogo, ni 33, 38. Inasema, hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Kumbe kikundi cha kwanza ambacho kimetajwa hapa ni wale ambao wanataka ishara. Watu wanataka ishara. Ni watu ambao wanaenda makanisani, lakini wanaenda kanisani kwa sababu wana expect kuoneshwa ishara. Na hao ndio wamejaa makanisani kwa sababu kanisa mingi ndio zimetengenezwa leo, kanisa za uongo. Zinatengenezwa lakini wanaweka kipaumbele, wanaweka miujiza, miracle services. Wanaweka miracle services kwa sababu wanajua watu wengi wanatafuta ishara. Kuna watu ambao wanatafuta ishara. Aya, tuendelee. Hicho ni kikundi cha kwanza. Kikundi cha kwanza ni watu wanaotafuta ishara. Kikundi cha pili tutakipata katika kitabu cha Yohana 6. Yohana 6 mstari ni wa 26. Yohana 6 mstari wake ni wa 26. Yohana 6 mstari ni wa 26. Aya, iko hapa. Yohana 6 mstari wa 26. Inasema hivi, Yesu akawajibu akasema, amin amin nawaambieni, nyinyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara. Hao si watu wa ishara kabisa, au hawakuona ishara. Lakini kwa nini wanafuata Yesu? Si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba. Hao ni wale watu wanafuata, wanaenda makanisani kwa sababu wanataka kupata mali. Na ndio maana saizi makanisa mingi imekuwa ni prosperity message. Hiyo ni prosperity gospel ndio inahubiriwa kila mahali. Nasikia mhubiri anaambia watu, nitakutabiria utanunua gari, nakutabiria utajenga gorofa, na ambaye anaambiwa atajenga gorofa, ye mwenyewe hana hata shamba. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni ya uongo tu, na tutafika hapo. Tuendelee. So kuna kikundi cha tatu cha watu ambao wako makanisani. Tutakipata katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 19. Mathayo 8, Mathayo 8 mstari wa 19. 8:19. Mathayo 8:19 inasema, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, ninakutafuta. Inasema 19. Mwandishi mmoja akamwendea akasema, aya, tumepata kumbe ni kitabu cha Mathayo 8:19. Inasema hivi, mwandishi mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, nitakufuata kokote uendako. Yesu akamwambia, mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adam, huyu mwenye unataka kufuata, mwana wa Adam hana pa kulaza kichwa chake. Kumbe kuna kikundi cha tatu. Kikundi cha tatu wanamfuata Yesu, lakini sababu kuu, nataka usikize vizuri kwa makini. Yesu anasema mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adam hana pa kulaza kichwa chake. Kumbe huyu jamaa anamfuata Yesu kwa sababu ya mali, na Yesu aliona mawazo yake, na kwa sababu Yesu alitaka kumuondoa kwa mawazo hayo, akamjibu hivyo, akamwambia mbweha wana pango, ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa Adam hana pa kulaza kichwa chake. Jamaa alipiga mahesabu akarudi duniani, kwa sababu nia yake haikukuwa ni kujua kweli ya Biblia. Haja yake ilikuwa ni mali ya kidunia, kwa sababu aliona Yesu alikuwa anafanya miujiza. Aya, sasa swali ni, Tumejua kuna vikundi vya watu ambao wanafanya nini? Wanaenda makanisani. Sasa na wachungaji, kuna aina ngapi za wachungaji? Kwa sababu Mungu akiangalia duniani, kuna Mungu anaona aina tofauti tofauti ya wachungaji. Acha tusome kitabu cha Mathayo 24 mstari ni wa 44 na 45. Inasema, kwa sababu hiyo nyinyi nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msiyodhani mwana wa Adamu yuaja. Ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye bwana wake alimweka juu ya nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Kumbe Mungu aliwaacha watu na akawaweka waweze kufanya nini? Kupatia watu chakula kwa wakati wake, wahubiri. Kumbe wahubiri wanafaa kuwa wanapatia watu chakula kwa wakati wake. Lakini sasa swali ni, wahubiri wanafanya mambo ambayo wanafaa? Wanapea watu chakula kwa wakati wake? Wacha tukimbie katika kitabu cha Isaya 24. Isaya 24 itaweza kutujibu hiyo swali. Isaya 24 mstari wake ni wa 4. Isaya 24. Samahani sana, Isaya 24. Isaya 24 kuanzia mstari wa 4 inasema, dunia inaomboleza, inazimia. Ulimwengu unadhoofika, unazimia. Watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndio sababu laana imeila dunia, na hao walioikaa wameonekana kuwa na hatia, kwa sababu watu wanaoikaa wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Kumbe ndio maana korona imekuja na watu wengi waliangamia wakati wa korona, kwa sababu watu wamefanya nini? Wameziasi sheria. Na sasa swali ni, kama watu wanaziasi sheria, ni nini kinafanya watu waasi sheria? Hilo ndo swali ambalo nataka tujibu, tujue watu ambao wanaasi sheria, ni nini kinawafanya waasi sheria? Kwa sababu lazima kuwe na chanzo. Lazima kuwe na chanzo chao kuasi sheria. Kitabu cha Ezekieli 22 mstari wake ni wa 26. Inasema kitu gani? Inasema, makuhani wake wameihalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi. Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetia unajisi kati yao. Kumbe shida kubwa ambayo iko duniani ni kwa sababu watu hawajafundishwa vitu vitakatifu na vitu ambavyo si vitakatifu. Ndio maana Wakristo leo unawapata wamekimbia katika mahoteli za kula nguruwe. Wamekimbia huko, wanapigania kula nguruwe huko. Na ni kinyume na Biblia. Huzuni iliyoje. Tuendelee. Inaendelea kusema, nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetia unajisi kati yao. Kumbe wachungaji hawajafundisha watu hata kuhusu sabato ya kweli ya Mungu. Na ndio maana Mungu ametia unajisi kati yao. Kwa hivyo watu wachungane sana na viongozi, na nitaweza kusoma mafungu mawili ili niweze kumalizia hapo. Nitarudi katika kitabu cha Isaya, Isaya 9, mstari wake ni wangapi? Mstari wake ni wa samahani, mstari wake ni wa 16. Inasema, kwa maana waongozao watu hawa ndio wawakoseshao. Watu wengi wamekoseshwa kwa kukosa kwa wanaowaongoza. Watu hawa ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia. Kwa hivyo ndugu ama dada, ningeomba tuweze kujiepusha na mambo hayo ili tuweze kukua tumeokolewa. Usiangamie. Ni vizuri tusiangamie kwa sababu tunaona ukweli. Kwa sababu si watu wote wataweza kufikia video hii waweze kujua ukweli, lakini wewe umefikia video hii, umejua ukweli. Epukana na mambo hayo ili uweze kuepukana na ili usiweze kupotea. Nitasoma kitabu kingine cha mwisho, kitabu cha Mathayo 15:14, ili imalizie hapo niweze kuingia katika mambo mengine. 15:14. Biblia inasema hivi, inasema waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, Watatumbukia shimoni wote wawili. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anafuata wachungaji ambao ni vipofu, wachungaji ambao wanakataa sabato ya kweli, wachungaji hawafundishi watu kupambanua vitu vichafu na vitu visafi, wachungaji ambao ni walevi, mtapotea, mtaangamia pamoja na yeye. Biblia ndio imesema. Kwa hivyo ni vizuri watu waanze kujiepusha na mambo kama hayo, na ikiwezekana mnaweza mkapeleka hii video kwa watu waweze kujua ukweli ambao watu waweze kujua kuna hatari ambayo inakuja, na watu waweze kujiandaa na wajiepushe na mambo kama hayo ili waweze kufika mbinguni. Na itakuwa ni bora zaidi tukijipata mbinguni tukiwa wote, na Mungu aweze kutukuzwa. Naomba tuweze kupata ombi, tuweze kumalizia. Na washukuru nyote kwa kutazama video, na ikiwezekana mnaweza mkasambazia watu waweze kujua ukweli huu, kwa sababu ni vizuri watu waweze kujua ukweli huu, wajiepushe na mambo ambayo yataweza kuwapata mashakani. Tunaomba. Baba yetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa ujumbe mzuri ambao umeweza kutupa. Watu watakapokuwa wanaendelea kujiandaa ili kuondokea mambo ambayo hayafai, tunaomba uzidi kututakasa wote kwa pamoja, tuweze kuwa ni watu ambao wanamsubiri Kristo. Tusamehe dhambi na makosa, sisi wote ni watenda dhambi. Na watu watakaotazama video hii, naomba uweze kuwabariki ili kila watakachokifanya waweze kufanya kulingana na mapenzi yako wanapojiandaa kwa marejeo yako mara ya pili. Kuwa nasi kutoka sasa na hata milele, ni katika Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Haya, mbarikiwe sana.
Paza sauti, ondokeni miongoni.